Bwana, karibu katika Njoro TV na leo siku ya Jumapili ambapo mashabiki wote wa soka wakiweza kukaribishwa na timu ya Green Eagle ambayo ndio imeweza kuwa mabingwa wa Zuberi Cup Tournament 2024. Tukiweza kufika hapa na tukiweza kuongea na mashabiki ambao wameweza kuhudhuria na mpenzi wowote yule ambaye akisupport timu ya Green Eagle na kusherehekea katika ubingwa wa mwaka wao wa kwanza wa kushinda Zuberi Cup Tournament 2024. Tuko hapa na mashabiki wakiweza kuzungumzia. Bwana, tuko na brother hapa. Brother, kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Kazimoto.
Naona kwanza umeweza kufika katika sherehe ya Green Eagle katika ubingwa wao waliochukua.
Nimefika kwenye sherehe, tunakula pilau hapa. Tumefurahia kombe limebaki Njoro. Pongezi kwetu kwa Green Eagle, pongezi kwa meya wetu kwa support yake kuanzisha michezo. Naleta burudani kama hivi, unaona watu wanafurahi leo.
Nawezaje kuizungumzia sherehe ya leo kwanza?
Sherehe ya leo babu kubwa sana. Yaani hamna ambaye amekosekana. Njoro nzima tuko hapa tunakula. Mchana wa leo wote tutakula hapa Njoro kusherehe.
Kula ni cha kutosha?
Chakula kingi kaka. Yaani hapa mimi mwenyewe nimeambiwa nikimaliza nirudie pale. Kwa hiyo chakula kiko cha kutosha. Yaani chakula kama wewe usipime yani. Alioko mbali kama ana njaa aje hapa, chakula kiko kingi.
Neno lako ni lipi sasa kwa meya na kwenye na soka kiujumla na mashindano ya Zuberi Cup Tournament?
Naona ni mshauri kitu kimoja kwamba mashindano ni mazuri. Yameleta burudani. Simuona yamefika tamati, sasa hivi tumekuwa wanyonge. Jumapili kama hii tunasubiri kwenye TV jioni tukaangalie. Kwa kiasi fulani ametuletea burudani ya kipekee. Ni kiongozi anafaa kuigwa. Hakuna kiongozi kwenye wilaya hii ya Moshi yetu ambaye ameweza kufanya alichofanya Zuberi. Kwa hiyo kongole kwake, yuko vizuri. Tunaomba mwakani tena tupate burudani kama hii. Sijui kama mwakani tena na Eagle tutalibakiza kombe au vipi, lakini tunawaahidi washabiki wa Eagle kwamba tutalibakiza kombe. Sisi kama wadau wenye Green Eagle yetu tutalibakiza tu.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, mimi naitwa wananiita Ali Maviru aka Msaka Nyoka.
Ukiweza kufika kwenye sherehe ya ubingwa wa Eagle,
Mwanangu, kama unavyoona mashamsham kama yote.
hem, niambie pilau lipo la kutosha au ndo ugaigai?
Mwanangu, unaona mziki ulipo, kuna watu kama milioni 1 na kama unavyoona masufuria ya kutosha hapa. Watu watakula na watu wanabeba.
Kula na
Watu wanakula na kubeba.
sio mchezo. Una yapi ya kuambia watu ambao hawajafika kwenye sherehe ya Eagle?
Yani mtu ambaye hajafika leo kwenye hii sherehe ajinyonge, kwa sababu atakuwa na wivu wake binafsi. Watu waje wale, wabebe, waondoke. Kama unavyoona watoto wamenizunguka hapa na fly, washakula pilau, unaona? Wanabeba maji kama unavyoona, foleni ni hiyo, watu wanakula, watu ni wengi, watu wanafurahi. Wanasema ubaya ubwela.
Una yapi ya kuzungumzia kuhusu Zuberi Cup Tournament kiujumla?
Mimi cha kwanza kama mshabiki wa mpira na mpenzi wa mpira, ninachozungumzia kwamba mheshimiwa, kwanza Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Na vile vile naweza kumpongeza kocha wa timu ya Eagle ambaye ni Pius Bonge. Kibonge, tunasema Guardiola wa Kibonge. Unaona, azidishe yani morali ili mwakani tena kombe libaki hapa Njoro.
Asante sana.
Hapo.
Bwana, tuko na kocha wa Green Eagle Pius Mlofe. Kwanza hongera kwa ubingwa kwanza.
Asante sana.
Na leo ikiwa ni sherehe kabambe kwa ajili ya ubingwa wa Green Eagle, ni yapi ambayo unataka uyaongee sasa hivi?
Jamani, nadhani kila mtu amejionea, watu wamekula, wamefurahi, hakuna mtu aliyokosa chakula. Na niliwaambia watu wawai, tutaanza kula kuanzia saa 5 asubuhi. Watu wamekula kuanzia saa 5 asubuhi mpaka ninavyoongea sasa hivi tunamaliza kula. Kwa kweli tumefurahi sana.
Kula kilikuwa ni kingi au tia maji tia maji?
Chakula kwa ni kingi sana. Tumechinja ng'ombe wawili na mbuzi 7. Mchele ni kilo 800. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajakula. Watu wameondoka na vimfuko wanapeleka majumbani kwao. Hiyo ndio tuna furaha, sababu ndio furaha yetu sisi kwa ajili ya watu wetu.
Wewe ukiwa kama kocha bora wa mashindano ya Zuberi Cup Tournament ambaye ndio ubingwa wa mwaka 2024, una yapi ya kuambia sasa mashabiki wako na mashabiki wa soka kiujumla?
Kwa ajili ya mashabiki wangu kwanza, ndio kwanza tumemaliza mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo tutapokuja kwa ajili ya msimu ujao watupokee, pale tutapostahili kushirikiana tushirikiane ili tupate mafanikio zaidi.
Unazungumziaje mashindano ya Zuberi Cup kiujumla?
Mazoezi ya Cup yalikuwa ni mazuri, makosa ya kibinadamu yalikuwepo, lakini yalikuwa ni mazuri sana, watu wameyafurahia.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Meya pamoja na wadhamini waliojitokeza, bila kumsahau mdhamini wetu Mr. Yusuf Lenga wa Azania Bank. Kwa kweli wamefanya jambo linaloeleweka.
Neno lako la mwisho.
Nashukuru sana kwa wananjoro wote, Majengo, Pasua kwa kushirikiana nasi, kwani tumefurahia.
Asante sana.
Asante.
Bwana, tuko na katibu mwenyewe ndio mipango yote ya sherehe natokea mwanzo wa mashindano mpaka mmefikia hapa, Katibu Sande Mjeda. Kwanza una yapi ya kusema wewe kama katibu?
Mimi kama katibu wa Green Eagle, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimisha shughuli yetu. Mwisho tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, wadau wamefika, nadhani kila mtu ameenjoy. Mwisho tukuwa na show ndogo. Mwisho tumefanya sherehe yetu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza sherehe yetu vizuri. Mwisho haikuwa rahisi. Mwisho wala sio mwenyewe nimeweza kuwezesha jambo hili. Mwisho bali ni kamati ya klabu. Mwisho tumeweza kuungana pamoja na mheshimiwa aliandaa mashindano. Mwisho tunapenda kumshukuru sana kwa mchango wake. Pia tunapenda kuwashukuru wachezaji wetu. Mwisho kwani kama sio wao tusingeweza kushinda. Mwisho kushinda finali hii na kuwa mabingwa. Mwisho napenda kuwashukuru sana wadau, mwisho mashabiki. Mwisho tuungane hivi hivi na tumaini pia msimu ujao tutafanya vizuri.
Una yapi sasa ya kuwaambia mashabiki katika michuano inayofuata ya Zuberi Cup Tournament 2025?
Kwa mashabiki napenda kuambia kwamba ndo tumeanza. Watafurahi, ila tutakapowajia tunaomba wasisite kutupa michango yao. Ndio hayo tu.
Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho, mwisho tunawapenda, tunawashukuru wote.
Asante sana.
Asante shebi.